Imekithiri masala kuuliziwa kuhusu zaka za fitri, ingawa wakati bado, kwa sababu kila mmoja atakaile mnahitaji preparation, sio maandalizi, si ndio? Angalia binadamu, kila mmoja una tamaa, hakuna neno misto toboa Ramadhanini. Kila mmoja upanga yeye, umefahamu? Kila mmoja hapa. Wengine tuna kando zaidi kabla ya Ramadhani haiingia. Angalia tamaa hiyo, subhanallah. Tamaa ni kitu kibaya sana. Ala kulli hal, zaka za fitri ni zaka kama zaka, ila zaka za fitri zilikuweko kabla ya zaka hizi za mali. Zaka za fitri zilifaradhiwa kabla ya kufaradhiwa zaka za mali. Kwa ufupi, zaka za kwanza kufaradhiwa ni zakatul fitri, kisha ikaja zakatul mal. Hilo ulijue kwanza, sababu zaka za fitri zilifaradhiwa mwaka wa pili ilipofaradhiwa Ramadhani. Zaka za mali zilichelewa. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa watu wakitoa zakatul fitri, kisha ndio kukaja kutolewa zakatul mal. Tumefahamu hapa. Zaka za fitri zimeitwa zakatul fitri kufungamanishwa na kuwa fitri ni kula, kwamba hizi ni zaka za wenye kula, walikuwa wamefunga sasa wala. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizifaradhisha hizi zaka za fitri, ni moja katika mahasinul Islam, moja katika mazuri ya Uislamu. Uislamu iliangalia uzuri kwamba nyinyi matajiri mwawafanyisha kazi maskini kwa kununua kwenu, kwa kuwauzia mali yenu, kisha hamuna chochote ambacho kwamba mtaweza muwasaidie katika hayo mali yapate tena kurudi kwenu. Ikaeka zaka. Zile zaka asili ya wale, kwani tajiri atakuwa tajiri kiyeye kama sisi hatununui bidhaa yake? Ule aliweka bidhaa ya unga wa sima, aliweka huzenda kusanya matajiri wa ndani yake? Ha? Sisi ndo tumtajirishao maskini tunaenda kununua. Lao tukagoma hatutaki tena sima, hatutaki tena ngano. Wale utajiri watautoa? Ha? Hatutaki tena kunwa chai. Viwanda za sukari utajiri wao utautoa? Nakumbuka safari mwa Umar ibn Abdul Aziz alipokuwa ni mtawali, Khalifa Umar ibn Abdul Aziz alipokuwa ni mtawali, walikuja raia wake wakashtakia, wakamwambia, bwana, twashtaki vyakula vimepanda bei. Akawaambia, rakhisuha, zirahisisheni, ziteremsheni, tutaziteremsha hii akana msinunue tena. Hiyo ndio dawa. Hatutaki tena chakula sasa, tutaketi na ndaa. Hawana budi, watataka kurudisha angalau rasilimali yao, au sio? Sukari imepanda na ipande mpaka isikile mbinguni. Tutakunywa chai kwa chumvi sasa. Si ni itikadi tu, mimi sinywi chai. Mngalia mzima, sijajaliwa kushikwa na kitu Ramadhani, sinywi chai kabisa, alhamdulillah. Ni itikadi tu kuona kwamba mimi siwezi kuishi bila ya chai. Kwani ulizaliwa na chai tumboni? Wewe ulizaliwa mwanzo ukisonda ziwa la mamako, mbona umeweza kuliata? Na hiyo pia ukiamua utaweza kuata. Ala kulli hal. Kwa hiyo hizi zaka zimewekwa ni katika mahasinul Islam, kwamba nyinyi maskini, nyinyi matajiri, hawa maskini ndio wawapao utajiri. Kwa hiyo kila mwaka tengeni katika hayo mali, muwape tena, wapate tena kwa kufanya nini? Kununua kwenu. Hii ni zaka. Sasa hii zakatul fitri imewekwa kwa ajili ya nini? Muwasatul lilfuqara. Siku ile ni ya Idi, kila maskini atataka naye angalau asiko Ramadhani wa roho maskini huweza kuvumilia, maskini huweza yani akawa akanyamaza, lakini siku ya Idi kuona huyu hutinda, huyu hupika keki, huyu hupika sijui donasi, huyu ya miskini haisi hata pakula. Kwa hiyo na nyinyi kila mwenye uwezo wasaidieni nao hawa. Zaka za fitri zimewekewa mwenye uwezo, asokuwa na uwezo hakuwekewa zaka za fitri. Na wewe usokuwa na uwezo usiwaangalie wenye uwezo, utakufuru.
Angalia wewe, alhamdulillah, sihaba hukupata, lakini ni mzima. Mimi hukielezea sana kiswa hichi, yes, yani hutoa sana mfano kama hunu ili utujenge imani. Kuna bwana alimwambia rafiki yake, bosi, sisi Mwenyezi Mungu alipoumba matajiri wakawa na majumba kama haya, maana wamepita sehemu kwenye yani wamepita mitaa ya kitajiri. Mungu alipoumba watu kwenye mitaa akawaganyia mitaa, waketi mitaa kama hini, sisi tulikuwa wapi wakati hono na sisi tusipate mambo kama haya? Angalia mambo haya bwana, watu mijumba mijumba mijumba, sisi tuketizie huku mbu mvetu, kunguni mvetu, sijui chungukunya nchetu, taka nzetu, yani kila balaa ziko huku. Panya, kuna mitaa ya panya, kijana ukimuuliza panya kwambia panya ni nini, hayui kamwe. Ule bwana akamwambia twende nikakuoneshe tulikuwa wapi. Akamwambia unajua? Akamwambia najua, twende nitakuonesha tulikuwa wapi. Akamshika mkono akaenda naye mpaka hospitali. Kaonesha ule amevundika miguu, ule uko kwenye oksijeni, ule sijui uko kwenye koma, ule sijui uko kwenye nini. Akamwambia na Mungu alipowaumba wale, sisi tulikuwa wapi? Kwani wale wamemkosea Mungu, sisi ndo tuna taa nyingi? Yataka ujue. Alhamdulillah. Akamwambia umeona yale majumba tulopita, kuna wengine wako hapa. Wako hapa kwenye yale majumba. Sasa wewe uko tayari tukuweke wewe hapa, lakini nyumba yako iwe nkule, wewe umpe hiyo afya yako? Shukuru hali ulio. Shukuru hali ulio. Nakumbuka bwana moya siku ya Idi. Siku ya Idi metoka kuswali, ndai mshishie, hungoja mtu atamwambia bwana twende kanwe chai nyumbani. Maana kuna wengine maskini hali ngumu, wewe ukezene kuwalazimisha watu, mtu kwake hawezi kula. Haswa siku ile ya Idi wengi wa hawawezi, lakini kuna watu hakuna Idi, hakuna chochote kwa hapa. Bora kiwe si cha kununua tu, hata emeza shauri yake kama kitamtumbua kuharisha, kisha baadaye shauri yake, lakini yeye mwanzo ahakikishe farumu imefanya nini, imeyaa vizuri. Sasa huyu imetoka maskini, hamu yake apate mtu amwambiaje, bwana karibu nyumbani tabaruku. Kapata mtu akampa embe. Idi yote ini. Yani Mungu badala ngaa kutoa mtu akanipanga kifuko kina nyama ya mbuzi ndani, hunipa embe. Ona watu wengine na kufuru. Basi katoka paka nyumbani kwake na lile embe kalikata, kashambua maganda, amekula lile embe, kisha katukua yale maganda kayatupa chini ya dirisha. Kumbe pale chini ya dirisha kuna maskini meketi, unandaa kweli. Yale maganda akamwangukia yeye, akachukua yale maganda kala, akamwambia alhamdulillah, Mola hamtupi mja wake. Hakuniata mikala kaketi nandaa hata hii Idi. Yeye hulalamika amepewa embe, mwendani wake humshukuru Mwenyezi Mungu kwa amepewa maganda ya embe. Alhamdulillah, kweli Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake. Hakuniata angalau siku ya Idi, na yeye amenipa mimi ngaa haya maganda ya maembe. Subhanallah. Angalia farq. Huyu ulalamika na tuko wengi hali namna hiyo. Hali gani ni bwana Idi pia mofa. Idi mwanadamu angalau upate keki za fayazi, upate shukuru. Kuna watu watamani hicho ulokipata wewe. Wallahi kuna watu wakitamani. Si kutamani tu, kuna watu kwambia wewe nenda hospitali ndio utajua wewe uko kwenye neema gani. Wewe nenda. Mwambie kufungulia na ICU, mwambie sina mgonjwa mimi, nimekuja tu mpate mazingatiwa. Kuna watu kule hulipa malaki na malaki kwa siku moja. Yeye haimnufaishi na ule amlipiao hana raha. Senti henda tu. Yo ntano. Hasa ufanye nini? Mtoe basi umpeke kikoani. Maana yake ukubali moja yale mawili, au sio? Ima ulipe hizo mamilioni au mpeke kikoani, abaki Aga Khan au wapi au wapi, au mtoe mpeke kikoani. Angalia, shukuru alhamdulillah. Sasa yao ukaambiwa bwana kuna enda mbio hapa paka Likoni kuna bahasha, utatoka mbio? Ni kuamua wewe tu, au sio? Neema si neema. Zaka za fitri. Zaka za fitri zimewekwa ni kuwapumbaza hawa maskini. Zaka za fitri ni lazima kwa ijma'i ya wanazuoni. Hakuna mwanachuoni ambaye ajulikana kama mwanachuoni Amesema kuwa zaka za fitri si lazima. Kila ule mwanachuoni ajuli. Kwa ufupi, kwa madhehebu manne haya wote wameafikiana kwamba zaka za fitri ni lazima, ila tu kuna tofauti. Kuna wakati, ni wakati gani yafaa kutolewa, ni wakati gani ya lazimu kutolewa. Tuko hapa, zaka za fitri ni lazima. Humlazimu nani? Humlazimu kila Muislamu, bora awe na sifa ya Uislamu, mtu mzima, mtoto mdogo, muungwana, mtumwa, mwanamume, mwanamke. Tuko zaka za fitri humlazimu nani? Muislamu yoyote mwenye sifa ya Uislamu. Kwanza twamwambia wewe zaka za fitri ni nini? Ni lazima. Awe mwanamume, awe mwanamke, awe mtu mzima, awe mtoto mdogo, awe muungwana, awe ni mtumwa. Uislamu mwanzo tutaangalia. Kitu cha pili, awe atakuta sehemu mbili, fungu la mwisho ya siku katika Ramadhani na fungu la kwanza katika siku ya malanti. Yani awe atapata uhai katika hizi nyakati mbili. Yani ile siku ya mwisho wa Ramadhani ataiwahi, na siku ya kwanza ya baada ya kutoka Ramadhani ataiwahi. Kwa maana lao mtu ataishi Ramadhani afe kabla kuangaliwa mwezi kwa dakika, mwezi hauyaonekana kwa dakika, afanye nini? Afe, hana kutolewa zaka za fitri. Tuko tumefahamu hapa? Mtu afe kabla ya kuangaliwa mwezi kwa dakika tu, yani yeye mekufa kisha mwezi ule hana zaka. Au mtu mwezi umeonekana, mwezi ule, Allahu akbar, nya nya, mezaliwa manake kijana naye mezaliwa baada ya mwezi kuonekana, hana zaka kwa sababu hakupata hata dakika katika Ramadhani. Tufahamu vizuri hapa, apate hata dakika katika Ramadhani na apate dakika katika malanti. Kwa maana kijana mezaliwa mwezi umeonekana, baada ya mwezi kuonekana hapo hapo ataisha iadhiniwa, qalu inna lillahi, lazima kitolewe zaka kwa sababu kilipata taimu zote. Tufahamu jamani, haya masala ni muhimu sana, ingawa kwa watu si muhimu. Muhimu watu wataka masala yasiokuwa na maana, wao ndio haya. Kijana amezaliwa kabla ya Ramadhani kwa dakika, kabla ya kuonekana mwezi kwa dakika, akafa baada ya kuonekana mwezi kwa dakika. Tunene meketi dakika ngapi? Dakika kabla ya Ramadhani, dakika baada, kisha akafa, lazima atolewe zaka za fitr. Tumefahamu vizuri. Tuje kwa mume na mke. Umeoa wewe, umeoa mke kabla ya kuonekana mwezi kwa dakika, kabla ya kuonekana mwezi kwa dakika, mwezi ukaonekana, ule ni mke wako, lazima wewe umtolee zaka. Umemuoa baada ya kuonekana mwezi, umwambia inshallah mwezi ukionekana ndo utafunga ndoa. Inshallah. Kukionekana mwezi tu ukifunga ndoa, mke lazima ajitolee mwenyewe, kwa sababu kabla ya kuonekana mwezi ilikuwa si mke wako. Tuko umemuata mke talaka tatu, ima ni tatu kwa mpigo, kwa wanaosema tatu kwa mpigo ni tatu, au ni ya tatu kabla ya mwezi kufanya nini? Kuonekana. Kabla ya mwezi kufanya nini? Mimi takwenda kununua zitu zaidi. Usende mke wangu, takwenda mke wangu, usende, mimi talaka ilobaki ni hiyo moya uregarega, engeza na mbili ni ziwe nne, au sio? Maana Wanawake wengine nao na majawabu ya jeuri. Tena niangikia mlangoni, sina haja hata kuingia. Na mume naye ni wale waume akietewa chai hata kama moto yeye huna moto, si ungei hata ikapoa. Au sio? Mume na mke zikibura ni kama chai ilochemka. Ukiinwa moto itakuchoma midomo na milimi, yate itapoa, moya itapoa, kisha mtaweza kuelewana, au sio? Hata mambo yapoe. Na lazima mimi tusafiri yao bwana, hakupitiki kwa matope, mimi nitapita yao yao, utaona kuharibu gari yako bure. Sasa moya amekuya yu sawa sawa, kisha kutua mtaweza kuelewana. Sasa huyu mke amepanda, mimi lazima bwana, lazima mapazia. Mapazia ya nini akhi? Kwani hakuna kuate kama msikitini? Ndio maana yake ati nyumba huwa ametiwa ile, yeye nyumba gani? Ni nyumba utafikiri msikiti, si kheri iwe msikiti. Ulikuwa utakaiwe Casablanca? Alhamdulillah, nyumba yako kuitwa msikiti. Wallahi, watu wengine kukalifishana idi yote ini. Hata mapazia tukua leso angike hapo. Liyunfiq dhu saati min saati, au sio? Ala kulli hal. Yani mke umemwata talaka tatu au nia tatu kabla ya mwezi kufanya nini? Kuonekana. Si mke wako. Si mke wako. Kuna maana gani kuna na si mke wako? Tutakuja tutakapokuelezea namna ya kutoa zaka. Lakini mimi nataka ufahamu hii ni wakati gani we zaka zitakulazimu. Hivi sasa sote zaka hakuna lomlazimu hata mmoja. Hatujalazimiwa na zaka za fitri. Zaka za fitri hungojewa kile kipindi cha lala ndo tutamuiwa ni upi kumbe wa kutoa zaka za fitri. Mimi niko katika kuelezea wakati gani zaka za fitri za lazimu. Sijataja wakati wa kuzitoa. Nataja kwanza tu tujue ni wakati gani utakulazimu. Kwanza itakulazimu ukiwa utakuta ule wakati kabla ya Ramadhani umekuta na baada ya Ramadhani. Hii ni sharti ya kwanza. Baada ya kuwa wewe ni Muislamu, ha? Sharti ya pili, uwe na uwezo. Yani uwe umemiliki zaidi ya chakula cha siku ile ya Idi na usiku wake. Na hapa nataka munisikilize vizuri. Uwe umemiliki chakula cha zaidi ya ile siku ya Idi na usiku wake. Tuulize. Tumuulize nani hapa? Utajibu? Wewe kwa siku ekonomi yako kula. Ni mfano, sio naja kutoboa tukayua. Kwa siku kula kwako wahitaji uwe na shilingi ngapi? 1000. Asante. Mimi nimeiwa kwa siku nahitaji shilingi ngapi? 1000. Sisi tuko Kenya, usio wewe uko Tanzania na 1000 utanunua nini? Sija 1000 yetu ya Kenya hununua. Sawa? 1000. Sasa siku ile ya Idi, Idi kawaida. Pengine 1000 siku ya kawaida, siku ya Idi watakiwa uwe nga 1500. Si ni Idi, Idi utatakikana ala ubofulo Idi ula keki, au sio? Ni kweli si kweli? Idi mtu utakaziholoso ziholoso. Haya, tukwambia 1500. Sasa wewe hiyo ni ya kukutosha wewe tu, bado pengine una nani? Familia yako. Kwa sababu mimi nikikwambia wewe, I mean kwamba futur, breakfast, ghada, lunch, asha, dinner. Thalatha wajibati, si ndio ndo tulavo? Sisi ula mlo mitatu, kama wewe una ya zaidi hayo yako. Lakini milo yulikanao, lakini siku hizi kuna na ile chai ya saa 10. Hii haimo. Umefahamu? Milo ni mingapi? Mitatu. Sasa wewe milo mitatu kwa siku moja ni 1500. Wewe kama wewe una familia. Familia kuna aina mbili. Kuna familia ambayo kwamba ni lazima wewe uilishe, kuna na familia si lazima wewe uilishe, ni hisani kuilisha. Sisi tunataka kukuelezea wewe na wale ambao kwamba ni lazima uwalishe. Unayo income ya kuwalisha siku ile ya Idi na usiku wake? Ni watu gani ambao kwamba wewe ni lazima uwalishe? Sikiza vizuri hapa. Maana sisi wengine waambia ule bwana hata majukumu hayasimamii. Fulani ule ni lazima amlishe, hata hamlishi.
Ni watu gani ni lazima wewe uwafanye nini? Uwalishe. Wa kwanza ambaye ni lazima wewe umlishe, wa kwanza ni lazima, si hisani, ni lazima. Maana usipomlisha wapata madhambi ikiwa una uwezo, ni mke. Wa kwanza ambaye wewe ni lazima. Jamanini, hapa leo mimi nataka watu wawe makini na mimi sana, maanake kuna mada nyingi zitachimbuka katika haya masala. Wa kwanza kumlisha wewe lazima ni nani? Mke wako, hata kama yeye ni tajiri. Tufahamiane, mke wako ndio multi-billionaire, lakini kumlisha ni jukumu lako. Mwate akwambia, yani unilishe bwana, mimi nitakulisha wewe, sawa? Lakini lao tukizungumza tutasema mke ni jukumu la nani? La mume. Na bila kuangalia anao uwezo mke au hana uwezo, moja kwa moja automatical mke ni jukumu la nani? La mume. Wa pili ni mtoto wako. Wa pili ni mtoto wako, lazima umlishe, na haswa ikiwa mtoto hajabalighi na hajashika kazi. Yaweza kuwa mtoto amebalighi lakini hajashika kazi, kwa maana yani mtoto wewe umempeleka madrasa asome, yuko boarding, amebalighi lakini wewe umemlazimisha aende akasome. Tutakwambia wewe sasa, kama umlipia vo fees, umlipia vo nini, utamlipia zaka. Lakini la, mimi babangu uko hai, Mungu ampe umri mrefu katika taa. Je, ni jukumu la babangu kunilisha mimi sasa? La, ni jukumu langu mimi kujilisha mimi mwenyewe, kwa sababu mimi na uwezo wangu nafanya kazi, au sio? Ingawa mimi na ule ndugu yangu mwenye miaka 4 kwa baba sote ni tunaitwa nani? Watoto, au sio? Kwani wewe kwa babako mtu mzima nani? Mtoto. Utamuita baba hata kama wewe na wewe pia una ndevu nyeupe, lakini yani babako utamuita nani? Baba. Kwa hiyo mtoto ambaye hajabalighi ni jukumu la baba. Mtoto alobalighi lakini bado hajaweza kufanya nini? Yuzawilu al-amal, kufanya kazi. Sio ni mtoto liketizie maskani, hana uwezo wa kufanya kazi kwa sababu ameshughulika na nini? Masomo. Au balagha zaminan, ni mgonjwa, afia imruhusu kufanya kazi. Sio toto limekaa maskani useme na nitalitolea zaka, utalinunulia na bangi kisha. Huyu si jukumu lako. Tumefahamu hapa. Wa kwanza nani? Mke. Wa pili, hii tuwaelezea kumlisha, hatujaja katika kumtolea zaka tu, kumlisha. Wa kwanza ni lazima mke wako, wa pili mtoto wako, wa tatu ni mama, mamako. Lakini mama na baba kuwalisha kuna sharti. Mama na baba mpaka ulazimiwe wewe kuwalisha kuna sharti. Sharti ya kwanza, wawe wao hawana uwezo. Sharti ya kwanza, awe baba na mama hawana. Lao baba ana mali yake, mama ana mali yake, yani ana uwezo, haikalifishi. Hawezi kukalifisha wewe, lazima unilishe. Hawezi kukalifisha, lazima unilishe. Mimi hizi pesa zangu sitaki kuzitumia, mmekutumilia sana na sasa bado endelea kutumia. Tuko hapa, tufahamu vizuri hapa. Mimi itanilazimu nimtolee babangu na mamangu ikiwa mimi ndo ninaowalisha. Ikiwa mimi siwalishi, si jukumu langu. Nafaa kuwatolea, lakini si jukumu langu. Ndo tufahamu baina mke na mume tofauti, baina mke na wazazi. Maana ukitaja majukumu ukasema mke ni jukumu la kwanza kwa mume kuliko wazazi, mtu kuona kwamba mimi nimesema mke ni bora kuliko, ubora ni kitu mbali, hakuna bora kama wazazi. Ikiwa mtaka neno hilo, hakuna bora kama wazazi, na huwezi kupata replacement ya wazazi, lakini ya wake hata 100 utawapata. Lakini majukumu ni kitu mbali, na haimaanishi ikiwa huyu ni jukumu kwamba ashakuwa yeye ni bora zaidi kushinda nani huyu, la.
Mimi nikiwa na watoto wawili, mmoja ni wa kike ameolewa, mmoja wa kiume ni mdogo. Mimi jukumu langu kumwangalia ni nani? Ule mdogo. Ina maana nampenda zaidi kushinda ule wa kike? La, himma jukumu. Haya si mapenzi, haya ni nini? Majukumu. Majukumu kwa sababu ule mke ilikuwa alishwe kwao, mimi wa binti yako ilikuwa umlishe wewe kabla siyamuoa. Mpaka nilipokuwa kumtukua kwako ukanipa, ni kwamba mimi nimekubali kumtukua huyu binti. Kwa hiyo alishwe tena kwao. Mimi kazi yangu ni kwenda naye kulala naye tu? La. Kwanza jukumu, hakikisha mtoto wetu asipate ndaa. Wazazi wako mkiwa na uwezo sawa, lakini huu mmekalifishwa na sharia. Fanya, piga, ua, mwanzo mpelekee mtoto wa watu wale. Haya majukumu. Mzazi tumekwambia sharti ya kuwa wewe itakulazimu mzazi, kitu cha kwanza iwe mzazi hana uwezo. Tufahamu vizuri, mzazi mwenye uwezo ni lazima ajifanyie yeye mwenyewe. Mfano, babangu milionia, mamangu milionia, mke wangu milionia, wote watatu hawa mamilionia. Mimi si lazima kuangalia wazazi wangu, lakini mimi ni lazima kumwangalia mke wangu. Sasa wewe utakuja ufananisha hapa useme sawa sawa? Jukumu hili, mke ni jukumu, mke ni jukumu. Mzazi wangu milionia, si lazima mimi kumlisha. Mamangu milionia, si lazima mimi kumlisha. Mke wangu milionia, ni lazima mimi kumlisha. Sisi tumeona wote mamilionia. Sasa mimi kumlisha one ina maana mmewadharau wazazi wangu? Yaani kuna watu hawataki kufahamu Kiswahili sijui. Haiyamaanisha hapa kwamba mimi nimesema mke ni bora kuliko wazazi. Mke ni jukumu kuliko wazazi. Sasa mimi ni lazima nimtolee mke wangu hata kama yeye ana uwezo. Na hii ni jamhuri ya wanazuoni. Ila kuna baadhi ya wanazuoni wakasema la, mke akiwa na uwezo ni jukumu lake. Lakini mu'tamad katika jamiul madhahibi, mke hutolewa na mume. Kwa hiyo kwanza mke, pili watoto, tatu wazazi, mama kisha baba. Katika kulisha, sijaja katika kutolea zaka, katika kulisha mama utangulizwa kushinda baba. Hakuna tena baada ya hapo. Mtumwa wa mwisho ni mtumwa. Ndugu zako wa baba na mama si jukumu lako, kwani ule wazaa wewe? Ndugu zangu si jukumu langu, ndugu zangu si jukumu, ni hisani sawa, lakini mimi si lazima kuwalisha ndugu zangu, si lazima mimi kuwaangalia. Wajua tutofautiane, lazima ni kitu ambacho kwamba lao usipokifanya utapata nini? Madhambi. Mimi si lazima kuwalisha ndugu zangu, si lazima. Sawa kwa baba na mama, sawa wamezaliwa mayatima, sawa. Kwani lowazaa mimi? Sikuna lowazaa, shauri yake yeye atakwenda kuhesabiwa yeye. Mimi ni lazima wale nitakao kuwazaa mimi, lakini ni hisani. Sasa ikija masala ya kuwatolea zaka, ndugu zangu hawanilazimu, lakini naweza. Sasa wanaonilazimu haswa kuwatolea zaka, mwanzo ya kulazimu ujitolee wewe mwenyewe. Ikiwa nitakuwa nimepata cha kuzidi zaidi ya kile chakula ambacho nitakila mimi siku ile ya Idi na usiku wake. Usiku uliokusudiwa ni upi? Wa kawaida siku zote usiku hutangulia siku. Kawaida siku zote usiku hutangulia siku. Leo ni siku gani? Usiogope kuitaja, hatakwambia umeishikia hesabu Ramadhani. Leo ni siku gani? Alhamisi. Usiku wa Alhamisi ni upi? Huu usiku utakao kuingia mtu, wewe ukiagana na mtu wataka kuagana naye leo usiku wa leo, utamwambia tuonane usiku wa lini?
Jamanini, sisi Waswahili leo tukitaka kumwambia mtu bwana tuonane usiku wa Alhamisi, atakuja lini? Leo usiku, si ndio? Ha? Kama kuna mtu uliagana naye utaonana usiku wa Alhamisi, atakuja lini? Leo usiku. Bwana wewe, hakuna hata Mswahili mmoja atakuya yana. Yana ni usiku wa Jumatano. Yana ni usiku wa Jumatano, au sio? Yana si ilikuwa Jumatano? Na usiku wa yana ulikuwa ni usiku wa nini? Hii ndivyo tunavyoishi sisi Waswahili, si ndio? Jamanini, kama mimi nazungumza makosa niekeni sawa. Kawaida sisi Kiswahili tumezoea usiku wa leo ndio usiku wa Alhamisi utakaokuya. Ukimwalika mtu harusi ukamwambia bwana itakuwa ni usiku wa Ijumaa, atakuja Ijumaa usiku au atakuja leo usiku? Wewe mtu amekualika kula, manake harusi kula na wayua ni hapo hapo. Tena mathalan amekualika Mtwapa huko, wayua si chakula mpaka ukinunue, au sio? Urongo, kutoka hapa mpaka Mtwapa si kukinunua chakula. Umekualika akakwambia bwana tutakuwa na dina usiku wa Ijumaa, utakwenda leo? Si kesho ni Ijumaa, wewe utakwenda leo? Ha? Jibu wewe. Suala fupi, utakwenda leo, utakwenda kesho? Utakwenda leo? Haya, nitakuona kuna siku tutaalikwa mimi na wewe usiku wa siku fulani, nikuone uende siku, ningoje mimi twende pamoja. Uko msikitini na umefunga baba, umemsikia maneno yeye atakwenda leo. Usipende kufurahisha watu tu hapa, itafika. Sasa kawaida sisi tulivyozoea, lakini asli kawaida mwanzo huja usiku kisha ndio ikaja siku. Ina maana mwanzo hii usiku utakao kuingia leo ndio usiku wa Ijumaa. Mwanzo utatangulia usiku kisha ndio ije siku ya Ijumaa. Ina maana Alhamisi usiku wake ushapita. Hii ndio kisharia. Yaani sharia ikikwambia usiku wa Ijumaa, mswalieni mtume usiku wa Ijumaa, ni leo. Yaani wewe ukingojelea Ijumaa usiku ukaswalia utakuwa mswalia Saturday wewe. Huko ile tuko hadithi Mtume swalla sallam amesema akthiru minas salati alayya fi lailatil ghara, kithirisheni kuniswalia mimi usiku wenye kung'ara, wal yawmil azhar, na siku yenye mwangaza. Yani usiku wa Ijumaa na siku ya Ijumaa. Sasa ule usiku utamswalia lini? Leo. Leo ndio umswalie Mtume. Tusome Suratul Kahfi usiku wa Ijumaa ni leo. Usingoje Ijumaa usiku ukasoma sura, utakuwa umesoma Ijumaa siku ya Saturday. Upo? Suratul Kahfi ni leo isome, ndio utakuwa umeisoma usiku wa Ijumaa. Tumefahamu hapa kwamba kwanza huja usiku kisha ndio ikaja siku. Ila katika masala ya zakatul fitri tumekwambia wewe hapa ni lazima uwe na chakula cha siku ya Idi na usiku. Kawaida ilikuwa taka usiku wa Idi ni ile usiku tuliona mwezi, au sio? Lakini kwamba siku ile tumeona mwezi, wewe umeshafanya nini? Ushafuturu. Tukaambiwa usiku wake hapa tu umesamehewa, usiku wake sio, usiku wake ni ule usiku wa Kiswahili. Sababu mimi nikikualika chakula usiku wa Idi, wewe nikakualika chakula usiku wa Idi, hutokuwa ile Ramadhani ya mwisho. Siku ya Idi utanilia hapa. Na ya Rabbi ualikwe, nkuone uende siku hiyo, uende siku ile Ramadhani ya mwisho. Bwana, ule usiku wa Idi tutakuwa na chakula sisi, au sio? Kila mmoja atangojea atoe Idi kisha ndo afanye nini? Enda akapige chakula. Sasa ndio usiku uliokusudiwa katika tulipokuambia uwe na chakula siku ya Idi na usiku wa Idi. Sasa kile chakula chikisha kuzidi chako wewe, je, wale ambao kwamba wewe wawasimamia kimezidi pia? Wewe una watoto, kimezidi cha watoto? Wewe una mke, kimezidi cha mke? Kwa sababu zaka za fitri mwanzo lazima umtolee. Sasa sikiliza mpango wa zaka za fitri. Manake mathalan wewe unao uwezo wa kujitolea wewe, una na watu watatu. Je, mwanzo utamtolea nani? Mwanzo utajitolea mwenyewe. Huwezi kusacrifice kwa mwingine kabla yako wewe mwenyewe. Pili utamtolea mke wako. Pili utamtolea nani? Mke wako. Sikiza vizuri hapa. Naja hapa vizuri. Tatu, Anayemtumikia mke wako si kwa mshahara, anayemtumikia mke wako kwenye Ramadhani, mathalan mke wako mjamzito, amekuja sister yake, amekuja mamake mke wako kumtumikia mke wako. Akimtumikia mke wako, maana amekutumikia nani? Wewe. Sasa yule amekuja kufunga na mke wako kwa ajili ya kumsaidia mke wako, sio amekuja kufunga na mke wako kwa ajili ya kupata, amekuja kwa ajili ya kumsaidia mke wako. Wewe ukimtolea yule, ikiwa yule hana wa kumtolea, ni wewe wa kumtolea, kwa sababu sema kumtumikia mke wako. Na je, ulikimlipa? Kwa humlipi, basi utamtolea yule. Hutangulizwa hata kushinda watoto, hata kushindwa baba na mama, hakuhusu be wala te. Jamani, sharia ni sharia. Haiyamaanisha kwamba anayemtumikia mke wako ni bora kushinda babako na mamako, lakini alomtumikia mke wako yuko kwenye daraja ya mke wako. So ukimlipia mke wako, hakikisha na yule alokuja kumtumikia mke wako bila ya mshahara, amekuja kwa ajili ya Ramadhani, ikifika Idi huko kwako, ni lazima umtolee wewe, ikiwa hana mwenye kumtolea, ikiwa yajitolea mwenyewe yani. Lakini sister yako, sister yake yeye, umefahamu, ameolewa, si ana mume? Kwa hiyo mume alipompa idhini atamtolea yeye. Tumefahamu hapo. Kisha ni mtoto wako, wale watoto kama tulivyoelezea. Kisha ni baba, si mama. Kwenye zaka za fitri baba utangulizwa kushinda nani? Jamani, ni tuweko hapa pamoja. Kwenye zaka za fitri, kabla hujamtolea mama utamtolea nani? Baba. Hapa tu ndipo baba humshinda mama, sababu zaka za fitri ni mafkhara, na wewe ufakhirishwa na baba, ufakhirishwi na mama. Lakini kwenye kulishana, we huwapi chakula, we huwatolea wao zaka. Taka tufahamu, sijakwambia katika kuwalisha, katika kuwatolea zaka utamtanguliza baba. Manake mimi tunene zaka za fitri kila mtu ni kilo 2, mimi nina kilo 3, niko mimi na mke wangu, sina mtoto, mimi mke wangu na baba na mama, na mimi nina kilo 6. Ina maana hii ya kutosha watu wangapi? Watatu. Na sisi tulioko wangapi? Wanne. Utamwambia mama samahani. Kwa nini mama samahani? Asli mama ilikuwa jukumu lake kumtolea nani? Baba. Asli babangu, mamangu alikuwa atolewe na nani? Babangu. Kwa hiyo wewe baba, mimi mwenyewe sina, basi watakutolea wewe tu. Kwa sababu huyu mama, sababu mimi ikiwa sina zaka, mimi nimesamehewa, mke wangu amesamehewa, mtoto wangu amesamehewa. Tumefahamu hapa? Tumefahamu vizuri? Baba hutangulizwa kuliko nani? Mama. Siseme mimi nampenda mama. Hapa si masala ya mapenzi. Tafadhali ndugu yangu. Kwa hiyo ni lazima mtu awe na chakula chake yeye siku ile ya Idi. Si hatukuangalia Ramadhani umeishi vipi, siku ile ya Idi. Siku ile ya Idi ikiingia, una chakula wewe? Una uwezo wa kupata chakula mtana wa Ramadhani, mtana wa Idi na usiku wa Idi? Unao, lazima utoe. Na lazima umtolee ule ambaye kwamba ni lazima wewe kumlisha. Tukisema ni lazima kumlisha, si kila ambaye ni lazima kumlisha ni lazima kumtolea zaka za fitri. Kuna wengine ni lazima kuwalisha na si lazima kuwatolea zaka za fitri. Mfano, mimi ni lazima niwalishe wazee wangu ikiwa hawana uwezo. Si tu babangu ameoa mwanamke, sio mamangu. Ngine na mwanamke bila shaka huyu itakuwa si mamangu, si mamangu. Mke wa babangu si mamangu, ni mke wa baba. Mamangu ni mamangu. Awe aliolewa na baba, hakuolewa, ni mamangu. Alonizaa mimi ni mamangu, asonizaa si mamangu. Mama ni yule alokuzaa wewe, hata kama ulikuwa umezaliwa mwanaharamu, yule ndiye mamako. Aliolewa na babako si mamako, ni mke wa babako. Kwa sababu lazima tutofauti. No.
Kwa sababu tukinena umtolee mamako ni mamako, mke wa babako ni mke wa babako. Sasa mimi babangu hana uwezo, ni lazima nimlishe yeye na ni lazima nimlishe mke wake. Tuko hapa? Sasa mimi baba nitakulisha wewe tu, mke wako na afe na ndaha. Sharia imenilazimisha. Maadamu babangu hana uwezo na ameoa wake watatu, tunene wanne, wote wameoa wake wanne, lazima nimlishe yeye na nimlishe wake zake wanne wote. Na uwezo mimi sina. Tumesema jamanini, narudia tena, mtu kijana kulisha wazazi ni kwa sharti ya wakati wa wazazi hawana uwezo na kijana mwenyewe anao uwezo. Sasa mimi ni lazima kumlisha babangu na kuwalisha wake zake babangu. Jamanini, samahani, saa ingine ikiwa mmetumia matamshi sio. Kwanza tutaka tofautiane, nyinyi watu wa Mombasa, mimi ni mtu wa Amu. Manake yana kuna klipu moja imewekwa, mimi nimenena, ilikuwa masala ya mume na mke wakilala, mmeambiwa mimi nimenena wakilala tuputupu, nkanena mmoja akakomenta ngena ungenesema wamelala uchi au bila nguo. Sisi Amu hunena tuputupu, hatuneni uchi. Sasa wewe unataka kunilazimisha mimi ninene neno ambalo kwamba kwetu si makosa kunena mtu mmemwona mtu tuputupu, hukutukana. Maana yake tuputupu mmemwona mtu bila ya nguo. Sasa nena kwamba tamshi la tuputupu ni tamshi kubwa, ngenena mmemwona bila ya nguo. Sengine munisamehe, matamshi yangu ni ya Kiamu, mingine singine siwezi kunena shati Kiamu. Mmezawa Amu, mmekuwa Amu, mmelelewa Amu, mmesoma Amu. Yo mmeishi Mombasa miaka mitatu minne, nataka hiyo mbadilike niwe mtu wa Mombasa tu moja kwa moja kidogo kidogo. Tumefahamu? Huyu babangu hakuna taarifa nyingine, msione nkine na wake zake babangu kwamba nimewadharau. Lakini kisharia siwezi kuwaita hawa ni mama. Kwa hiyo nikinena mama, si twazungumza mama ni alozaa. Kwa hiyo lazima tutofautishe hapa haya maelezo ya kifikihi. Seme basi wewe huwadharau wake zake babako. Sijawadharau, ndio wake zake babangu walikuwa wataka niwahitaji mamako. Sikatai kwamba ni mama, lakini si mama. Mama tukizungumza mama katika sharia ni ule alokuzaa. Asokuzaa hawi nani? Mama. Sasa mimi nina uwezo, babangu hana uwezo, ni lazima nimlishe babangu, ni lazima niwalishe wake zake. Sasa imekuja siku ya Idi, mimi ninao uwezo, ni lazima nimtolee babangu zaka, lakini si lazima kuwatolea wake zake babangu zaka. Hakuna cha Tumefahamu hapa? Si mamangu, ni wake za babangu. Tena waloolewa ama walioapa shauri yao ndio imekula kwao. Mimi ni lazima nimtolee babangu, hana uwezo wa kutoa zaka, nitamtolea, lakini mimi si lazima kuwatolea wake zake. Tumefahamu? Tumefahamu hapa vizuri? Haya. Mtu amesilimu. Mtu amesilimu. Amesilimu lini? Watu waenda kuangalia mwezi, umeona watu waangalia mwezi leo kuna nini Waislamu? Anasema leo watu waangalia mwezi wa Idi. Mimi nataka kusilimu. Haya, amesilimu. Kisilimu mwezi umeonekana. Tutamwambia, tutamuuliza swala moja tu. Unao chakula cha Idi? Breakfast, yani chakula cha asubuhi, cha mtana, cha usiku, kutabakia kuna balance hapo, itabaki kama 300, toa zaka. Hakuna cha a. Sababu si tuangalia uwezo. Muislamu wewe, mimi hata si swali, si swali mwanzo, toa zaka. Jamani, haya ni masala dharuri. Sasa huna uwezo, huna uwezo ile siku ya Idi, je, itakulazimu? Ehe. Kwanza tujue uwezo ni nini. Na maana mimi sina chakula wala sina mathalan nguo nilonayo ni hini na ya pili ya kubadilisha, lakini wewe mnena mimi sina senti. Tukikuuliza una kandu ngapi? Na kandu saba, kwambia mmoja kazanye upate kutoa zaka. Jamani, ni muhimu kutoa zaka za fitri.
Zaka za fitri zimewekwa tuhratun lisaimi, malengo ni kumtahirisha minallagwi warafath, yale maneno aliyoyanena nena machafu machafu yaweze kutahirisha tahirisha. Lakini sikwambii haya ukanena basi sasa yao tafungua mbwa. Waweza ukatoa na isikutahirishe. Wengine wakatuambia la, lengo ni lile aghnuhum alionena Mtume, ughnuhum anil mas'ala, wafanyeni wale maskini na mafukara wasiombe. Na zaka za fitri hupoa maskini na mafukara, hawapewi mayatima. Jamanini, tusimweke yatima mahala ambako hajawekwa na sharia. Yatima hamo kwenye zaka kama kwa jina la uyatima. Nipige mfano, kuna jitajiri hapa Mombasa, kuna jitajiri hapa Mombasa. Wewe mkisio mtakaye wewe, maanake mimi ukiniuliza siwajui matajiri wala Mungu ajalie tuiwane sisi kwa sisi. Ule tajiri afe, ana na vijana chini ya miaka 10. Wale vijana tutaita ni nani? Ule tajiri mwanamume afe, una na vijana hawayabalighi, jana mathalan 10 20, 10 20, maanake pengine wake wanne, wote hawayabalighi. Wale vijana wafaa kuitwa nani? Wafaa kuitwa nani? Mayatima. Kitakachotolewa chochote kwa aina la mayatima ukiwapa makosa. Jamanini, kumetolewa tende ziboksi ziboksi, bwana, hizi tende takawapekewe mayatima, wewe ukawapekea wale vijana wa kitajiri, utapata madhambi? Utapata madhambi? La. Kwa nini upate madhambi? Kwa sababu tende imetolewa wapewe nani? Na wale watoto wake nani? Mayatima. Kwa hiyo uyatima ni sifa ya kufiliwa. Masala kuwa ana uwezo hana uwezo, haya masala mbali. Si kila yatima astahiki kupewa kitu kwa ajili ya umaskini, lakini astahiki kupewa kitu kwa ajili ya uyatima. Chochote kitakachotoka kwa ajili ya mayatima, hatubagui kwamba huyu ni tajiri na huyu si. Sisi tutaangalia huyu ni yatima na huyu ni yatima. Tuko hapa. Kwa hiyo zaka hazikuwekwa, hakuna ina la mayatima. Zaka zimewekwa ina la nani? Fukara na masakini. Ngojea mwanzo ziwatoshe hawa, kisha ndo tuende tukaangalie nani? Mayatima. Mafukara na maskini hatu, yani wallahi kuna watu katika Waislamu ukiwaulizia wewe watu muhimu sana kuwasaidia mayatima, alokuambia wewe, yani hakuna katika akili yeye ila yatima. Na wamechukua advantage mahala ukitaka watu wasaidiwe wewe andika nini? Mayatima. La. Ule zamani fahamu nusus, zamani mayatima walikinyanyaswa. We leo mimi mtoto wangu nikishaandika kila kitu benki, nikaandika next of kin, nikimwandika mtoto wangu wewe nenda teza utakavyo, teza tupu chembe cha Waswahili, hupewi. Kweli urongo? Umeandikwa wewe jina lako? Khalas, siku hizi ukishakuandika kitu umekiandika, hakuna tena mtu aweza kunyanyasa mtu. Kunyanyasa mkutaka wewe watoto wako wanyanyaswe. Lakini wakati wa Mtume alikuja alikuta kwamba watu tukua advantage juu ya watoto wakiwa wamefiliwa wazazi wao, na watoto wenyewe ni nani? Mayatima. Wallahi leo watu hawaangalii wajane, leo watu hawaangalii maskini na mafukara, leo watu hawaangalii wagonjwa. Kila mmoja mayatima, mayatima mpaka wamekuwa wametakana, matumbo yamefura kwa kulishwa. La. Mayatima iliyowekwa kwamba wasidhulumiwe ndo muhimu. Bal wanazuoni wamepitisha hakuna watu muhimu katika ulimwengu watahitaji wasaidiwe kama walimu wa Qur'ani.
Mimi si mwalimu wa Qur'ani, mimi ni darasa tu langu hapa. Sio kanena hapa kwa nini ustadhi ipigia debe. Mimi si mwalimu wa Qur'ani. Mimi sisomeshi chuo, sisomeshi madrasa. Mimi langu darasa shibu tu. Lakini nakwambia hili ndilo walopitisha wanazuoni, wakasemaje? Hoyo yatima lao akikosa mwalimu hana maisha. Kwa hiyo mwanzo tumhakikishe huyu mwalimu atakaye kumsomesha huyu yatima Qur'ani, vipi mshahara wake? Lakini wewe ushaona kuna watu hupigania kuwasimamia walimu? Ushawahi kuona? Umri wako mshawahi? Hakuna anaowajali. Bali wewe leo ukitaka kupigania haki za walimu wawe watapata maisha mazuri, utaambiwa wewe sasa atakuwa haribu. Manake walimu, ati mwalimu huharibika akiwa na maisha mazuri. Alokuambia ni nani? Yaani mwalimu siku zote awe na kando za kiraka, mwalimu siku zote awe hutembea kwa miguu, hutembea na yebo yebo, hutembea na baskili. Alokuambia wewe ni nani hilo? Kwa hiyo zaka kuna watu tumewekewa tuwape fukara, tuwape mafukara na masakini. Zaka ukuweka ukuambiwa wewe upe jamaa zako, mpe mwenye sifa. Kama jamaa yako ana sifa sawa. Sasa kijana amesilimu, wazazi wake si Waislamu. Kijana amesilimu, wazazi wake si Waislamu. Nani atamtolea? Tukinena kijana kwamba bado yuko under age, na tukinena under age sio ya kitambulisho, hayabalighi. Hayabalighi. Nani atamtolea kama hana uwezo? Kwanza ili tulijue, yoyote hana uwezo haimlazimu zaka za fitri. Zaka za fitri zimewekewa wenye uwezo, lakini kama tulivyonena, kuwa kweli huna uwezo, sio wewe huna uwezo, pesa nilionao ni hizi, na wewe wayua Wameru Ramadhani nzima hawayauza, siku ile Idi hulipiza senti zote za Ramadhani, si ndio? Maana wale Wameru wana subra. Lao watu wataendelea namna hii nini, atakuwa hayana bei. Hela wewe Ramadhani nzima umepumzika, si uendelee. Wewe ishi, wewe usinene mwezi umeonekana, nena mwezi umeonekana kwa kula tu, lakini si kwa kula marungi. Wa kula marungi hauyaonekana, endelea. Basi inshallah utatoboa. Kila ule alokuwa akisaga Ramadhani, akisaga kabla Ramadhani, halai angalie mwenyewe afia. Pole kama uko hapa darasani, mimi si wayu yasaga. Ataona kuna mabadiliko kadhaa kadhaa hata kifinancial, au sio? Usione aibu kujibu ndio kwamba nitanena ule alojibu ndio ndiye, au sio? Basi jibu tu. Hata mimi unena ndio, kwani mimi usaga? Tumefahamu. Sasa yule ambaye kwamba hana uwezo kabisa husamehewa ikithubutu siku ile ya Idi, wala haiwi deni uambiwa ukipata utalipa. Madamu huna imesamehewa. Lakini huna kweli, tumekwambia huna chakula, huna nguo ilozidi, huna kitu ambacho kwamba kimezidi, hakuna faida nacho, waambiwa uza utoe zaka. Sasa mimi sina uwezo, lakini fulani imeniletea kilo 2. Maanake zaka za fitri madhehebu yetu sisi ni kilo 2. Madhehebu yetu sisi ni kilo 2 ya kile chakula ulacho wewe. Hula sima toa mahindi, hula pishori toa pishori, hula sunrise toa sunrise, hula Fatima toa Fatima, hula Mariam toa Mariam, hula Khadija toa Khadija. Basi maliza mingine maina mwenyewe. Kile chakula ulacho, mambo ikiwa wewe hula makoronya sasa. Kuna watu chakula chao cha mtana ni makoronya, au kama Wakomoro hula ndizi mtana. Usitupe ndizi mitano ukatuangatisha mabuki mitana. Chakula kile ambacho kwamba asaid kilo kimezoenea kwenu sana huliwa nini? Ni mtele. Tofauti ya mtele ni sima, tofauti tu, huyu la sima muhogo, huyu la sima ya mahindi, toa kilo 2. Sasa mimi nilikuwa sina uwezo, lakini huyu ameniletea kilo 2 zake, na huyu ameniletea kilo 2 zake, na huyu ameniletea kitamaka, mimi nina kilo 800. Kwa sababu hainilazimu mimi nikitaka kukupa zaka za fitri nikuulize, boss, umeletewa? Mimi najua wewe maskini, au mimi najua wewe maskini nastahili kufanya nini? Kukupa. Maadamu mimi najua wewe ni nani? Maskini. Itakuwa suala, je, mtu alotajirika kwa zaka na yeye lazima atoe? La, hatoi.
Zilomfanya siku ile akawa tajiri nini? Ni zaka, hatoi. Mesamehewa. Tele ataka kutoa na atoe. Wewe umeetewa. Kwani yafaa mimi mathalan ni maskini. Ni maskini lakini ninao uwezo, lakini ni maskini. Nikaikalifisha nikakupa wewe. Na wewe maskini, na wewe ukatukua, na mimi saa hizi zaka zangu za fitri. Bora tusiagane tu bwana, mimi nitakupa wewe na wewe utanipa mimi. Ha. Lakini ikawa mimi nikikupa na wewe, si mimi najua wewe maskini bwana, haya ndamu tafanya inshallah Mwenyezi Mungu akutakabalie, shika zaka zangu hizi. Asante, Mungu akutakabalie, na mimi shika zaka zangu hizi. Pale pale na mimi nikakupa. Sawa? Ni sawa. Lakini maadamu mimi sina uwezo, ilionitajirisha ni hizi zaka, haini lazimu. Haini lazimu. Kwa hiyo ni lazima mwanzo nijitolee mimi, alafu nimtolee na mke wangu kilo 2, alafu na mtoto wangu kilo 2. Kama nina watoto 7 nitahesabu 2 2 14 zile, si ndio? Na mimi na mke wangu si 14, 18, kilo 18 zinaweza kuzikusanya bandali moya kamoya kakuu kampelekea. Sasa tumefahamu hapa mwenye kutoa zaka ni nani na hulazimu wakati gani? Hulazimu zaka zitakulazimu wewe wakati gani? Sasa na wenye kupewa tumewajua ni nani, au sio? Tumewajua ni nani. Sasa suala, hutolewa wakati gani? Zaka sisi madhehebu yetu ya Imam Shafi waweza kutoa kuanzia sasa. Yaani kuanzia Ramadhani ikiingia mtu aweza kutoa in advance. Mathalan ni hayo, wewe una kilo 18, si ndio? Kilo 18 kuzitanganya kwa pamoja, yeye umepata kilo 2, toa hizi ni zangu. Kesho umepata kilo 2, hizi ni za fulani. Waweza kutoa in advance. Waweza kutoa kwa kutanguliza. Hizi huitwa zakatun muajjala. Madhhab Imam Shafi yafaa. Naweza, ila sharuti yake ni moja. Hakikisha mimi nina zaka zangu za fitri, nimekupa wewe mbaraka hizi zaka zangu za fitri, nimekupa wewe kama una sifa gani wewe? Maskini, si ndio? Nihakikishe Idi ikifika yeye bado ni nani? Maskini. Lazima nihakikishe. Si nimekupa kwamba wewe maskini? Lazima nihakikishe siku ya Idi, si ndio itakuwa imenilazimu siku ile? Kwa sababu nimekupa sasa. Sasa kweli nakuona maskini. Je, Idi kwa Mungu si tatizo? Aweza Mungu aweza kukupiga tochi. Umefahamu? Siku ya Lailatul Qadri, baada ya Lailatul Qadri ukaokota ambari, ha? Tena Lailatul Qadri kweli imepita. Sasa kweli afaa kupewa zaka za fitri itakuwa? Mungu amempiga tochi, amempiga yuaswa hii Ramadhani, mimi nimempa, yeye umempa zaka za fitri. Mungu akamkundulia, mekuwa tajiri, yeye umekuwa huniita mimi atakunipa zaka sasa za pesa. Je, zaka zangu nimezitoa mahala ndipo? Ina maana zaka si. Sasa kama nilikuwa mmemwambia huyu bwana hizi zaka mimi huzitoa mapema naweza kuzirudisha. Lakini sikumwambia bwana zile zaka nilikupa wewe pale ilikoko. Sasa sikuregeshe. Umekula kwako, toa tena nyingine. Kwa sababu ni ruhusa, lakini ilikuwa haija kulazimu. Je, uzuri ni wakati gani kutoa? Uzuri ni kuitoa baada ya kuswali alfajiri siku ile ya Idi na kabla kwenda kuswali Idi. Uzuri kutoa, lakini nani atakuwa na nafasi ya kwenda kutoa siku hiyo? Ni baada ya kuswali alfajiri siku ya ile ya Idi na kabla ya kuswaliwa Idi. Hii ndio uzuri. Na naweza mimi zaka zangu zote na watu 30 nikampa mtu mmoja, haina neno. Na naweza kuwagawanyia watu, lakini zile kilo 2 siwezi kumpa huyu kilo 1 na huyu kilo 1, haifai. Au na kilo 30 wetu kwa 15 na 15, haifai. Itakuwa mmoja zaka zake zimegawanywa pawili. Upo? Ni lazima kamili kamili. Tukinena kila mtu kilo 2, kila mtu kilo mbili mbili, umpe mbili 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 mbili, ufai kumpa huyu mmoja kasrobo mmoja kilo mbili mbili. Haya, suala, je, yafaa kutoa pesa badala ya chakula? Ha? Je, yafaa kutoa pesa badala ya chakula? Jamhuri ya wanazuoni, yani madhhab ya Imam Shafi, madhhab ya Ahmad bin Hanbal, madhhab ya Imam Malik, haifai.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja pesa katika zaka. Hadithi iliyopokewa na Ibn Umar, faradha lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri sa'un min at-tamri wa sa'un min ash-sha'ir wa sa'un min al-burr wa sa'un min adh-dhura wa sa'un min al-aqit. Yani Mtume ametaja sampuli ya vyakula, hakutaja pesa. Na ziko hadithi nyingi Mtume ametaja nini? Pesa. Ilipokuwa hakutaja pesa, wanazuoni akasema haisihi kutoa ila utoe nini? Chakula. Kwa maana atakaye kutoa chakula kwa madhehebu yote imesihi, na ingawa wametofautiana ziwango. Madhehebu yetu ya Imam Shafi kilo 2 hutosha. Wako pia katika madhehebu ya Imam Shafi wasema kilo 2.5, na wako wanasema kilo 3, lakini ukitoa kilo 2.5, ukitoa kilo 2 hutosha. Ukitoa kilo 2 hutosha, kilo 2 pia hutosha. Madhhabu ya Abi Hanifa wao haitoshi ila kilo 3.5. Wao haiwatoshi ila kilo 3.5. Na wao ndio wamesema kwamba yafaa mtu kutoa nini? Pesa. Sema lengo ni kumkinaisha yule maskini. Kwa hiyo maskini waweza ukampa chakula, yeye hamu yake si chakula, yeye atakwenda kununua skirimu siku ile Eid. Ukimpa chakula umefikia malengo? Ha? Haijafikia, mpe chakula, mpe pesa. Sasa madhehebu ya Abi Hanifa kuwa yafaa kutoa nini? Pesa. Lakini usitahadhari, usitoe pesa kwa kufuata Abi Hanifa, ukatoa kwa pesa kwa kiwango ya kilo 2 kwa kufuata Imamu Shafi. Ukitoa pesa, toa pesa kwa kilo 3.5. Kwa sababu wasemao yafaa pesa ni nani? Ni Abi Hanifa. Na Abi Hanifa yasema kwamba kwake zaka za fitri ni kilo ngapi? 3.5. Kwa hiyo wewe wafaa kutoa pesa, lakini pesa hisabu kilo 3.5. Wewe mko watu wangapi? Sisi tuko watu wawili. 3.5, 3.5 imekuwa ngapi hizo? Kilo 7. Hisabu pishori kilo 7 shilingi ngapi? Toa. Sio nene ya kilo 4. Kilo 4 ni chakula. Pesa ni kilo 3.5. Tumefahamu vizuri hapo? Hawezi. Lakini bora ni chakula. Nena ustadh, maskini wengine ukiwapa chakula ukwambia mimi nitaka pesa. Hawezi maskini, kuna maskini huiza chakula. Kweli maskini apewe bandali ya mtee, anene mimi nitaka chakula, mimi nitaka pesa. Huyo maskini? Ha? Jamani, ni maskini aweza kuregesha mtee? Hakuna. Tegemea
Sasa mimi nipe mimi mwanafunzi labda sina nyumba ya kupika, alafu niko mahali fulani
ule mwiti. Anena ni kimpa mtee hana nyumba ya kupika, kula mbiti. Kwani si sharia kutuambia tupikiane? Sasa mimi nikupe na nikupikie? Udari mno eh? Mtume alinena atoe ngano, hakunena atoe harisa. Nataka ufahamu Kiarabu. Sasa mimi nikupe ngano, nikusolee, nikupikie, kisha niambie ndo nipike na kidheri basi. Nikupewa ule vile vile, anaiwa kupika, atapika soiwa na lemuiti, shauri yake. Wala hakutuambia tutoe ngano, harisa. Harisa haipikwi bila nyama, kwambia sa'u min tamri utoe, sa'u min sha'ir utoe pishi ya ngano na nyama kidogo. Hakuna nyama, mpe ngano kavuta iwa yeye sasa. Atakwenda. Tumefahamu ha? Tumefahamu. Kwa hiyo yenye kutolewa ni chakula. Nilikuwa nena nini huyu naye amenitoa kwenye yenye ha? Ha? Ehe, pesa yafaa, lakini hakikisha ukitoa pesa utatoa pesa kwa kiwango cha kilo 3.5. Kama utatoa chakula, utatoa chakula cha kilo 2 kwa kila mtu. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri hapa. Haya ni masala wanenao kilo 2.5, wanenao kilo 3. Nasema haya yote maelezo yako. Je, yafaa kutoa baada ya swala? Tumesema bora kutoa zaka za fitri ni kutoa, bora ni kutoa baada ya swala alfajiri siku ile ya Idi na kabla ya swala ya Idi. Sawa?
Bora utoe, hata kama utampigia mtu simu, bwana, kuna chakula chako ndo tukue hapa, kuna zaka zako za fitri ndo zitukue, akwambia niekea, nitakuwa kuzitukua baadaye, tayari ushazitoa wewe, hesabiwa ushazitoa. Maana tutakwambia uzunguke uzengee watu, wewe mwenyewe unataka kuoga, unataka kupiga na pasi, umefahamu? Lakini nimekwambia masahaba wengi walikitoa siku ile bado Idi siku mbili, wakizengea watu wakiwapa. Na wewe kama wataka ona ni kazi siku ile ya Idi, kabla ile tarehe 28 29 gawanya kabisa. Lakini kwa Imam Shafi hata ukigawanya leo yafaa, hata ukigawanya leo. Lakini ukiwa una wasiwasi, ngojea ile tarehe 28 tarehe 29 ufanye nini? Uzigawanye. Tumefahamu hapa vizuri ha? Sasa kama hukutoa siku ile ya Idi, umetoa, hukutoa mpaka umekwenda kuswali, ulikuwa nayo itatosheleza, lakini utapata na madhambi. Itatosheleza na itapata na madhambi. Umefahamu ha? Naam. Kuna mwenye suala katika hii zaka? Zaka hapa hapa zaka? Naam, ehe.
Wewe una mtoto wa mlea, si mtoto wako haswa, huyo wako mlea utamtolea zaka?
Huyu ameuliza kwamba kuna mtoto wa mlea, si lazima kuna mtoto wa mlea utamtolea zaka? Kulazimu haikulazimu. Nimekwambia mimi ndugu zako baba na mama wawalea wewe, wewe umelea ndugu zako baba na mama, haikulazimu kuwatolea zaka. Tuko wajua kuna kulazimu na kufaa. Masala ikiwa wauliza kufaa, hata mimi ukiwa kunitolea yafaa, lakini kukulazimu hakulazimu, ila ni mke wako, watoto wako lowazaa wewe, eh? Watoto wako lozaa wewe ndo ya kulazimu, na wazazi wako ikiwa wewe ndo wawalisha ya kulazimu. Ndugu zako hata kama walikuwa wawalisha wewe haikulazimu, kutaka na kutotaka. Haya, mwana haramu atatolewa na nani? Na mamake. Mtoto wa zina atatolewa na nani? Na mamake. Kwa nini atolewe na mamake? Kwa sababu yeye ndo alikwenda kumtafuta. Huyu peke yake ndo mtoto anayolazimiwa kutolewa na nani? Na mama. Kwenye zaka, kwenye zaka, umefahamu sio? Sasa huyu mtoto unayemlea wewe hana tatizo, ukitaka utamtolea, usipotaka hana uwezo, sababu wewe kule kumlea ni nini? Ni ihsani tu. Kama ana wazazi wake, ni wazazi wake kumtolea. Naam, kwenye zaka.
Na kwenye zaka.
Ehe.
Sasa kuna kwa mfano, nakupa mfano, kuna nchi ambao watu na nafasi zao, hakuna watu wa kuwapa hizo zakatul fitr, na ni wajibu, lazima kila mtu umesema lazima atoe hiyo zakatul fitr.
Sasa utazipeleka wapi?
Utazipeleka wapi?
Huyo auliza kwamba mathalan walioko Ulaya waweza kuzingia maskini mpaka ukachoka, sawa na au pengine umpe hela Ulaya, pengine mtu mpe kilo 2 atakuona umenidharau sana. Ete huku hakuna neno, ete huku tutakutolea hakuna neno, ete huku zaka zako tutakutolea, sawa zaka za fitri, sawa zaka za mali. Ete tu huko, naambia ustadhi, bwana, mimi nina zaka za watoto kadhaa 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 kadhaa, ima wataka nikutolee senti nitumia kwa kilo 3.5, wataka ni uniete senti nikununulie chakula, tuma za kilo 2 2. Khiari na nadhari unayo wewe mwenyewe. Nitakuja huko. Naam, kwenye zaka. Ehe.
Ukitoa zaidi ya kilo 3.5, je, yafaa?
Hata ukatoa kilo 100, una watoto 100, ukatolea kila mtoto 100 100, sawa? Fa in zidta fa huwa khairun lak, kizidisha mbora. Tumefahamu kwenye zaka. Nataka mtu ambaye kwamba bado uko kwenye zaka. Ehe.
Sasa tumesema waliosilimu. Je, waliosilimu kama mimi mfano kwetu ni Mbale, alafu niko kwa kijiji fulani hapa, mimi nikapewa hiyo zaka.
Naam.
Sasa kupewa, je, nikaiuza nikapata ile pesa, itakuwa inafaa au itakuwa?
Yafaa. Umepewa zaka gunia zima wewe ukalizanya zanya, lakini usiende ukanunulia marungi. Kwenye zaka nani unayo? Naam.
Kusema ikiwa baada ya sala
Kwa kuichelewesha bila sababu. Ila ikiwa kuna sababu, mfano wa sababu, wataka kumpa jamaa yako ambaye kwamba ni mhitaji wa zaidi na hako atakuja baada ya swala, umeruhusiwa. Jirani ni mhitaji zaidi na hayuko, atakuja baada ya swala, umeruhusiwa, kwa sababu ile dharura ya kuunga ujirani, kuunga familia imeruhusiwa, lakini huna sababu yoyote. Bal kwa hadithi aliyoipokea Ibn Abbas anena, mukitoa kabla ya swala itakuwa ni zaka, mukitoa baada ya swala fasadaqatun, huwa ni sadaka tu umeitoa, haikuwa tena zaka.
Sio tutapata dhambi.
Kwa kuchelewesha kulikuwa una uwezo kuweza kutoa wewe, kwa sababu zaka ni lazima. Wajua kutoa zaka ni lazima. Sasa madamu ni lazima na umeambiwa utoe kabla ya watu kabla ya imamu kutoka kuswali msikitini, wewe hukutoa, madhambi si madhambi? Apata madhambi si ndo? Yani mtu wewe umeambiwa uswali kabla yua kutoka, wewe ukaswali, umeswali lakini baada ya yua swala imesihi, lakini una na madhambi. Kwa nini uswali utakapo wewe? Wewe umeambiwa zaka utoe kabla ya nini? Imamu kuswali. Wewe ukatoa zaka baada ya imamu ameshamaliza kufanya nini? Tutakwambia umetoa lakini una na madhambi. Bado kuna mtu kwenye zaka? Naam. Kumbe alikuwa wengi hawayajui masala haya, afadhali ni atae. Mungu ajaze kheri. Wanawake wawili walikuwa na hamu tu yazungumzia haya masala. Naam.
Sasa kwa mfano sina mtu wa kumpa ile zaka, sina hakika, sina sijui mambo ya nikampa, sina mwingine.
Naam.
Sasa nikiwa kutoa baada ya sala, imamu ametangulia, nimpa nani? Sijui, sijaona.
Haya, huyu asema ikiwa hana mtu wa kumpa zile zaka, hajui ampe nani. Zile zaka hajui ampe nani. Ulimwengu huu huyu si huku kwetu Afrika, huyu si umpe nani? Umwangalia au kwambia mimi nipa zaka. Hayo yataka siwi nchi Brunei labda. Lakini huku kwetu muangalia uso wake ukwambia mimi nafaa kupokea zaka. Urongo? Yaani wafaa kupokea zaka mingi kuliko wasofaa huku kwetu. Lakini ikiwa huyui, mtolee yoyote, subiri hapo sasa itakuwa ni mtihani, subiri. Hiyo mmoja katika dharura. Wajua mimi nimesema anaipata madhambi ni yule aliyochelewesha bila ya sababu ya msingi. Mathalan zaka wewe unazo, hakutokeki kwa mvua, tutakwambia ukimbilia madhambi, toka nao na unga wa ngano. Wewe utakuwa mahamri hapo hapo ndiani, utakuwa umemkandia kabisa.
Unaweza kumpa mtu mmoja ya nani
Nimekwambia watu 100 waweza kumpa mtu mmoja. Lori zima mkampelekea yeye. Sasa wewe si mathalan mashallah pengine una kizizi cha wana. Nenda yote mpekee yeye, haina tatizo. Na mimi mathalan, mimi na wewe ni ndugu, tuko ndugu karibu saba, sote tunaweza kumpelekea mtu mmoja. Muhimu tusiagane. Wajua zaka za fitri si uzuri kwa watu kuagana, bwana tumpeni fulani. Ni uzuri kuelezana, bwana sitampa fulani na wewe mpe fulani na wewe mpe fulani, ili igawanyike, sio sote tupeleke nyumba moja. Maskini mmoja awe na unga wa kutumia mwaka, wale wengine hawana hata unga wa kutumia siku. La, tukijuana pia sengine ni nini ile kuweza kwamba mtaani pale kutaenea, bwana mimi tende nitashika laini hini, wewe tende shika laini hini, mimi zaka nitashika laini hini, wewe zaka shika laini hini. Vizuri. Naam.
Assalamu alaikum.
Asalamu alaykum.
Mpaka mtu awe na uwezo wa kimaisha kiasi gani ndio lazima atoe? Maanake mimi nimesikia shekhe akisema kwamba uza shati
Nimeeleza wewe ulikuwa huyaingia wewe. Huyu ameuliza yale aliyoelezea. Maana mpaka uwe na uwezo kiasi gani, nikamsema tumeelezea ni ukiwa kimezidi chakula chako au unayo nguo zaidi ya kubadilisha, au sio? Si tumezungumza haya? Tumeelezea. Naam. Kwenye zaka. Aha. Ngojea. Aha.
Sawa kwa sio Muislamu.
Zaka hufai kumpa sio kwa Muislamu. Zaka zozote, zaka za fitri na zaka zisizokuwa za fitri hufai kumpa sio kwa Muislamu. Wewe mwanzo si watosheze Waislamu, kisha uangalie sio kwa Waislamu. Unao dogodogo ambao si zaka, mpe sio kwa Muislamu, haina neno. Hakuna makosa kumsaidia sio kwa Muislamu. Una jirani yako mgonjwa, mpeleke hospitali, mlipie bili, haina tatizo. Lakini zaka ni Mungu amezipanga. Mimi nakwambia usimpe yatima, hakutajwa, hata kwenda kumpa aso kwa Muislamu kabisa. Naam.
Mimi niko na watu wawili, mke mmoja na watoto, niko na mkazi.
Naam. Ha?
Mke mmoja na
Wako Mombasa. Naam.
Alafu mwingine na watoto wake wako Tanzania.
Ah, sawa, mmeshalifahamu swala. Mtu ana wake wanne. Mtu ana wake wangapi? Wanne. Mmoja uko Mombasa ana watoto, mwingine uko Lamu ana watoto, mwingine uko Tanzania ana watoto, mwingine uko Dubai ana watoto. Sawa? Mke mume. Sasa hawa Mombasa tutajua, nitawatolea hapa Mombasa. Wale wa Dar es Salaam hatuangalii wake zako wako wapi, tutakuangalia wewe uko upo. Mimi hii siku ya Ramadhani jua limenizamia wapi? Mathalan wale wanaume wafanyao kazi Dubai au wafanyao kazi Saudia, wake zao si wako huku? Zaka watatoa huku, zaka watatoa huku au zaka watatoa huko Dubai. Istahikio ni pale yule mume shingo itakapokumzamia jua. Wale waume waliokuwa huko Dubai, nisome kabisa, wale waume waliokuwa huko Dubai wastahiki kuwatolea wake zao wako Kenya zaka kule kule. Akitoa tutamwambia wewe imesihi, kwa sababu inaolazimu ni nani? Si ni yeye mume? Ah, lakini mke uko huko, mke uko kwenye shingo ya mume. We mke hatutaki kukutambua uko wapi. Mke uko Ulaya, mume uko huko. Ambia mume wewe mke huhesabiwa endapo mume ndio huhesabiwa wewe uko hapo. Mke pia huhesabiwa chakula alacho mume. Mathalan mume ula sima, lakini mke wenyewe wale kina minalali hadari sima. Sasa zaka atatoa mke, tatoa alacho mke, tatoa alacho mume. Kwani mwenye kumtolea nani? Nyi hamu. Mume tatoa mume, tatoa mabandali ya sima kweli kweli. Na wake zako hakuna wala usima, kwa sababu utoao nani? Wewe mume. Tuko tumefahamu ha? Kwa hiyo sisi tutaangalia mume uko wapi, kwa sababu wale wake wote dhima yao iko kwenye shingo ya nani? Ya mume. Tumefahamu ha? Umefahamu hapo? Naam. La husiana na zaka, kuna mwingine kwenye zaka? Tunataka kukata ili swala. Kata. Naam, haya.